Naweza kusema msiba ambao umetupata kwa taifa letu la Tanzania ni janga la taifa, kwa sababu tumeondokewa na mtu muhimu sana. Lakini naweza nikakaa nikamuongelea kiongozi wangu, alikuwa ni shujaa na alikuwa ni muwazi na alikuwa habagui mtu wa aina yoyote, alikuwa na upendo kwa watu wote. Na pia naweza kusema alikuwa ametuinspire sana vijana kwenye swala zima la utafutaji. Vijana wengi walikuwa wanakaa sana mtaani wakiwa hawana kazi yoyote, lakini kwa kauli mbiu yake ya kusema hapa kazi, kwa sasa hivi vijana wengi wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, na wengine wameingia kwenye bodaboda, wengine kwenye bajaji, lakini kila mtu anatafuta kulingana na vile uwezo wake ulivyo. Na vivyo hivyo naweza kusema ni mtu ambaye ametujengea kujiamini. Tulikuwa tunachukuliwa vitu vingi sana na tulikuwa tunaonekana kama wendawazimu, lakini ametufungua macho, na kwa sasa kiukweli tunapoendea tunaona njia tunaiona. Ametutengenezea sehemu ya kuanzia. Hata mimi mwenyewe kiukweli nilipopata hizi habari sikuamini, nilipata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu ni rais ambaye nilikuwa nampenda. Lakini kwa wale wengine ambao walikuwa wanaona namna moja au nyingine anaharibu, ni wale ambao walikuwa wanataka kujilimbikizia labda mali. Lakini kwa wale wote ambao walikuwa wanahangaika kwa jasho lao wenyewe, kiukweli wote wale wanampenda. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanataka vitu vya mteremko ndio walikuwa wanamuona vibaya. Lakini kwa upande wangu mimi ni rais wangu, naweza nikasema kwamba ni amiri jeshi wangu mkuu, na kiukweli sitokaa nikamsahau kwa sababu nilimuelewa na nilimpenda.
Kitu ambacho mi naweza nikamzungumzia mheshimiwa wetu Rais Magufuli, kwanza, kitu cha kwanza ningependa kwanza kumshukuru Mungu kwamba rais aliyetupa na rais ambaye alikuwa ametuletea alikuwa ni rais mzuri na alikuwa pia ni rais bora. So kitu kingine ambacho ningeweza kumzungumzia Magufuli, unajua ni ngumu sana mtu mkubwa kama yule, mtu ambaye ameishikilia nchi, mtu ambaye anaongoza watu wengi, afu inafikia hatua anakuwa anamtanguliza Mungu mbele. Yani unajua ni kitu kikubwa sana, ni tofauti na watu wengine. Unakuta mtu anaweza akapanda katika mwadhara asimzungumzie Mungu, lakini kitu ambacho kina inspire sana kwa Magufuli ni kitu kama hicho, kumtanguliza Mungu mbele. Pia kitu kingine alikuwa ana msaada kwa sisi vijana, ambapo alishikilia kwamba serikali yake ya awamu ya tano itakuwa ni serikali ya viwanda, na kipindi alichokuwa anafanya kampeni alikuwa akisisitiza sana kwamba serikali yake ya awamu ya tano itakuwa ni serikali ya viwanda. Lakini pia alipoingia madarakani ndani ya miaka 5 tumeona jinsi alivyokuwa amefufua viwanda ambavyo vilikuwa havifanyi kazi, na akapigania maslahi wawekezaji waweze kuja Tanzania na kuja kuwekeza. Tumeona uwekezaji mwingi sana kwenye viwanda. Kwa hiyo hicho kitu sisi kama vijana kimetupa ajira vijana wengi ambao tulikuwa tunakaa mtaani, huenda kuna wengine walikuwa ni wizi, walikuwa hawana kazi, lakini baada ya viwanda kufunguliwa mtu anaajiriwa, anapata kazi na ajira nyingi sana zilipatikana. Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa alikuwa ni rais mzuri. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Cha msingi nilikuwa namuomba Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli.